Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwatakia radhi masahaba zake na ahlulbeit wake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuendelea na wasia wetu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia sahaba wake Abu Huraira radhiallahu anhu, akimwelezea mambo matano kuwa nitakupatia ikiwa utaweza kuyafanya yatekeleze, ikiwa hutoweza basi mwambie mwingine yule ambaye kwamba ataweza kuyatekeleza. Sahaba Abu Huraira akamwambia Rasulullah, mimi nitakuwa ni mwenye kuyafanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ittaqil maharima takun a'bada nnas warda bima qasama Allahu lak takun aghna nnas wa ahsin ila jarika takun mu'minan wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik takun musliman. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia masala haya kwanza na pili na tatu, tushakuwa ni wenye kuyaeleza katika darsa ambazo kwamba zimepita. Kwa bakhti au biidhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuendelea wa ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik takun musliman. Mpendelee, penda, wa ahibba linnasi, wapendelee watu zaidi, ma tuhibbu linafsik, yale ambayo kwamba na wewe ungeyapendelea nafsi yako, takun musliman, utakuwa wewe ni muislamu wa kisawasawa, utakuwa umeonyesha uislamu wako, utakuwa umesalimisha amri yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa. Ukifanya masala kama haya ambayo kwamba ni upendelee watu yale ambayo kwamba wewe ungejipendelea, na hili halipatikani isipokuwa kwa wachache. Leo watu wako radhi wakipewa vitu viwili ampelekee mwenzake. Lau utapewa kitu umpelekee mwenzako, wewe utajichagulia lile zuri umpelekee mwenzako lile ambalo kwamba waliona halikufai wewe. Na hivi sivyo dini yetu inavyotufunza. Dini yetu yatufunza, angalia vitu viwili, kile ambacho kwamba ungelipendelea wewe nafsi yako mpendelee mwenzako. Huu ndio Uislamu, kwa sababu Muislamu ni ndugu ya Muislamu, na ndugu siku zote huwa wao ni kitu kimoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadith ambao kwamba yaelezea udugu katika sisi, kila mmoja ni ndugu yako. Ahibba linnas, na Mtume hakuspecify kuwa hapa ni Muislamu kwa Muislamu, la, yani ni kwa watu wote, wewe wapendelee mazuri kama unavyojipendelea nafsi yako. Si lazima awe ni Muislamu, la. Umefika sehemu wataka kusaidia, saidia kwa kitu ambacho kwamba na wewe pia ungependa usaidiwe kunayo. Hii imeguza nyanja nyingi ambapo kwamba ni hatuwezi tukaeleza yote, lakini mfano wewe wataka kutoa sadaka, labda ni nguo wewe wataka kutoa, Muislamu utapata chukua zile ambazo kwamba yeye aona hazimfai, zimechanika chanika, anataka kuzitoa kama sadaka, kwa kuwa yeye anaona mimi siwezi kuzivaa hizi tena, sasa azitoa ni sadaka. La, je, wewe ungependa kupatiwa mambo kama haya? Lau ingekuwa ni wewe waletewa sadakati kama hizi, ungezichukua? Sasa ni uzuri wewe, hatusemi ni makosa, la, lakini mpendelee kile ambacho kwamba na wewe ungejipendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea waumini. Waumini ni watu ambao kwamba wanapendana sana, na asema Mtume sallallahu alaihi wasallam wao ni kama kitu kimoja. Waumini ni kama kitu kimoja, ni kama mwili mmoja ambao kwamba Lau utaumwa sehemu moja, mathalul mu'minina, mfano wa waumini katika wao kuishi pamoja, katika wao kurehemeana, katika wao kuwa pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ni kama jasad, ni kama mwili. Mwili lau utaumwa sehemu moja hauwezi ukalala. Kichwa lau litauma huwezi sema mwili mzima ya kuanzia shingo yote italala kwa sababu kichwa peke yake ndio inauma. La, haiwezekani. Kwa sababu gani? Yote ni kitu kimoja. Lazima uwe waumini watakuwa hivi, na hatuwezi kuwa hivi mpaka tuwe ni wenye kupendana. Lazima kuwe na mapenzi baina yetu, tupendaneni sisi kama Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwelezea Abu Huraira wasia kama huu, alimwambia huu ndo Uislamu wa hakika. Leo Waislamu sisi kwa sisi hatutoleani salamu, sisi kwa sisi leo tunakosana. Vipi tutakosana na tupendeleane kheri? Lazima umpendelee mwenzako lile ambalo kwamba ni bora, yani kile ambacho kwamba ungejipendelea wewe nafsi yako. Usimpendelee mwenzako aingie kwa shida, kwa sababu wewe hujipendelee ukaingia kwa shida. Je, wewe wapenda kudanganyishiwa? Basi usimdanganyishie na mwenzako. Je, wewe wapenda kusengenywa? Basi usimsengenye na mwenzako. Je, wapenda mzazi wako kufanyiwa kadha wa kadha? Usimfanyie mzazi wengine kadha wa kadha. Haya yote, hii ndo mizani. Yale ambayo kwamba hutaki wewe kufanyiwa usimfanyie na mwingine. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbuk ma tuhibbu linafsik, yani wapendelee watu yale ambayo kwamba unapendelea nafsi yako. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, an yuhibba almuslim linnasi ma yuhibbu linafsihi wa yakrih, na achukie lahu, kwa wao, ma yakraha linafsihi, vile vile achukie kwa wao, achukie kwa watu yale ambayo kwamba achukia kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Yale ambayo kwamba hupendi wewe yakufikie, vile vile usitake yawafikie na wengine. Ndio hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha Waislamu. Muislamu sio yule ambaye kwamba akisikia wengine wamefikwa na mabaya, ikiwa ati kwa wao, ati kwa mfano wao ni si marafiki zake au ni maadui zake, atakuwa ni mwenye kufurahia. La, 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 huu sio Uislamu. Uislamu ni kuwa atahuzunika na yale ambayo kwamba yamfikia ndugu yake, na atafurahia kwa yale ambayo kwamba yanampata mwenzake, hata kama yeye hayajampata. Kwa sababu gani? Anampendelea yale ambayo kwamba anajipendelea nafsi yake. Hapa ukiwa na hii mapenzi, ndo hasadi itatoka miongoni mwetu. Kwa sababu gani? Leo utamwona mwenzako amenyanyuka sehemu ambayo kwamba wewe hujafikia, utafurahia. Kwa sababu gani? Wampendelea mazuri. Lakini lau utakuwa hauna hii hub, kutaingia hasad, na ni jambo ambalo kwamba halitakikaniwi kuwa baina ya sisi kwa sisi Waislamu. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale mambo matano ambayo kwamba amepatia Abu Hurairah radhiallahu anhu, moja ni hili, amwambia wapendelee watu yale ambayo kwamba ungelipendelea nafsi yako. Na huu ndo wasia ambao kwamba na mimi leo nakuwa ni mwenye kuitoa kwa darsa yangu fupi kama hii, kuwa tujipendelee sisi kile ambacho kwamba tunajipendelea sisi, tuwapendelee zaidi wengine ambao kwamba sio sisi, tutakuwa ni Waislamu wa kihakika. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe wazazi wetu, awasamehe walimu wetu, atujalie sisi kuweza kuwapendelea ndugu zetu yale ambayo kwamba tunajipendelea sisi, na atujalie tuweze kuchukia katika ndugu zetu yale ambayo kwamba sisi tungezichukia kutufikia sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.